Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, karibuni katika kipindi chenu kinachowajia katika siku na wakati kama huu. Kipindi chetu cha leo tunazungumzia juu ya kumi la mwisho au siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ambazo ndio tumeanza nazo hivyo zikiashiria kumalizika au kuendea mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Siku 10 hizi ni muhimu sana kwetu kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio siku ambazo alikuwa akijizatiti kisawa sawa kwa ajili ya kufanya ibada. Hakuna kulala, akiwaamsha watu wa nyumbani kwake, akijizatiti vizuri na kukesha katika siku zote hizi 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba sisi wakati tunaingia kwenye kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, tubadilike, tuache ile tabia ya kwamba tunaanza kwa nguvu sana na inapofika Ramadhani kumalizika, nguvu yetu inapungua, nguvu yetu inaondoka, haturudi tena misikitini, hatushikamani na kusoma Qur'ani, hatushughuliki na kufanya kheri, tunaanza kujipanga na mambo yasiyofaa kwa ajili ya kuja kuyafanya baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku hizi 10 za mwisho ndio siku za kujizatiti zaidi kwenye ibada, ndio siku za kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio siku za kujikagua yale makosa, madhambi au tabia asizozipenda Mwenyezi Mungu ambazo unazo. Sasa unajikagua kama bado zipo, unatumia siku 10 hizi za mwisho za mwezi wa Ramadhani kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwanza, lakini la pili kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee tabia hizo, akuondoshee mienendo hiyo. Ramadhani ikimalizika uwe mtu safi kabisa, mtu wa sawasawa anayeishi katika ulimwengu huu akifanya na kutekeleza yale yote mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Inawezekana kabisa, mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, ikawa Ramadhani ilipoanza hukuanza vizuri, pengine haikukuta kwenye hali fulani ambayo mwenyewe uliitarajia, lakini sasa Ramadhani inakaribia kuondoka, unaweza kurekebisha pale ambapo hukuanza vizuri ukahakikisha unamaliza vizuri, na hilo ndiyo jambo muhimu na kubwa sana. Usishughulishwe na namna gani ulivyoanza, shughulika na namna unavyomalizia. Anatuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bil khawatimi, matendo siku zote yanazingatiwa mwisho wake, unamalizaje. Hapo ndo pahala muhimu sana. Unaweza kuanza vizuri ukamaliza vibaya, hiyo haitokusaidia kule kuanza kwako vizuri. Unaweza kuanza vibaya ukamaliza vizuri, huko kukakusaidia kwamba umemaliza vizuri, umepata radhi za Mwenyezi Mungu, umepata ulichokitarajia katika namna iliyo nzuri. Hivyo basi tujizatiti namna gani tunamaliza, tujikague vizuri ili tumalize katika namna nzuri. Kama ambavyo inajulikana kwenye mashindano ya mbio kuna kitu au kuna neno anaita second wind, kama vile kutafsiri Kiswahili unaweza kuita upepo wa pili, ambao huwa unazungumzwa second wind kwenye mbio. Ni zile nguvu anazokuja kupata mkimbiaji mwisho wakati amekwisha choka, amekuwa hoi, alafu ghafla anapata nguvu pale, kwa nguvu zile zinampelekea anamaliza akiwa mshindi wa mbio zile. Hivyo basi na sisi tunahitaji kuwa na hali hii ya second wind, kwamba ule uvivu, uchovu, kulegalega ambao kumeanza kutupata sasa, tubebe hii nguvu mpya, tupambane vizuri kwenye kumi la mwisho, tumalize katika namna nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Mpaka mmoja katika watu wema anasema, kawaida farasi anapokaribia mwisho wa zile mbio zake huwa anaongeza nguvu zaidi, ndio hiyo second wind, ili kuweza kushinda yale mashindano ya mbio za farasi. Kwa hivyo na sisi, yeye anasema fala takunil khaila aftana minka, hakikisha siku zote we Muislamu farasi asiwe mwerevu zaidi kuliko wewe, kwamba akifikia mwisho anaongeza jitihada, wewe ukifikia mwisho unabweteka na kuwa mvivu badala ya kufanya vile inavyotakiwa kufanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kwenye kumi hili la mwisho pia tufanikiwe kupata usiku wenye cheo, Lailatul Qadri, usiku ambao akiupata mtu ni bora kwake yeye kuliko ibada za miezi 1000. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hili. Na namna nzuri ya kuhakikisha hatuukosi usiku wenye cheo ni kuzitumia siku zote hizi za kumi la mwisho kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuutafuta usiku wenye cheo. Kila usiku mmoja unaugawa katika mafungu maalum ya ibada, au siku yako nzima ya Ramadhani kwenye kumi la mwisho unagawa sehemu kwa ajili ya kusoma Qur'ani, unagawa sehemu kwa ajili ya kutoa sadaka, na sadaka sio lazima iwe ya mali, maneno mazuri pia ni sadaka, kufanya kheri za kusaidia wengine kwa namna mbalimbali ni sadaka. Unagawa sehemu nyingine kwa ajili ya ibada za sala, kama usiku unagawa kwa ajili ya tahajjud baada ya tarawih, unafanya tahajjud ambayo ni rakaa mbili mbili, ili mradi unatumia siku hizi katika namna nzuri kabisa ya ibada anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tupate Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu pia atuwafikishe mimi na wewe tutumie siku hizi 10 za mwisho katika namna nzuri ambayo ndio alikuwa akiitumia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, nukta yetu katika historia wiki hii inaangalia jambo la siku nyingi sana ambalo ni jambo la sadaka. Jambo hili ni ibada, ni jambo jema, ni jambo zuri ambalo kila Muislamu anatakiwa ajipambe nalo, bali mwanadamu saa zote awe tayari kusaidia na kuangalia wengine. Jambo hili katika Uislamu limewekewa namna mbili. Unaweza kutoa sadaka kwa wazi, watu wakaona, kila mtu akafahamu, lakini pia Mwenyezi Mungu ametuwekea ukiweza kutoa sadaka kwa siri, kwa kificho, ni bora zaidi. Kwa sababu kutoa sadaka kwa wazi wakati mwingine kunakuwa na temptations, kunakuwa na vishawishi vya kwamba unafanya ili watu wakuone, kunakuwa na vishawishi vya kupokea sifa na kutukuzwa na watu wengine. Lakini ile ya kufanya kwa siri siri inakuwa ni ya kiucha Mungu zaidi, ni wewe na Mola wako, na unaepuka vishawishi vya macho, vishawishi vya maneno ya wanadamu. Hivyo basi nukta katika historia inaangalia utoaji huu wa sadaka katika nchi ya Pakistan katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, namna wanavyofanya jitihada watu hawa kutoa zile sadaka kwa siri kwa wale waliohusika, kutoa sadaka kwa siri kwa wale waliokusudiwa. Tahamaki wale waliokusudiwa wanastukia tu kwamba ana sadaka pale pembeni yake amepewa, lakini mtoaji hamjui nani. Kwa hii ni namna katika namna zilizo nzuri ambazo zinakuepusha wewe na fitna ambayo inaweza kukutoa katika mstari ule wa kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikawa sasa unafanya kwa ajili ya watu kukusifia, kukupongeza na kusema fulani mtazameni anafanya mema. Hivyo basi tumekuletea hili katika nukta katika historia, ulitazame, ulibebe, ujifunze, na ukiona linafaa sana kwako na wewe uweze kulitumia. Na mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, Tabasamu Tafakari wiki hii inaliangalia suala la elimu na kutafuta elimu. Katika Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Jambo hili la lazima maana yake uchukue tabu na dhiki na namna mbalimbali uhakikishe unaipata elimu ile. Sisi leo pengine katika maeneo yetu, baadhi yetu tumepata fursa nzuri, tumepata nafasi nzuri, utafutaji wa elimu kwa maana ya kuifata kule inakotolewa, kuweza kuichukua na kurudi pale uliko, sio kugumu sana, hakuna matatizo hayo. Lakini bado kwa bahati mbaya sana, wapo vijana wetu, wapo baadhi yetu bado wanakuwa wavivu na wazembe wa kutafuta elimu. Tujifunze kwenye Tabasamu Tafakari hii kuangalia wale ambao mazingira yao ni magumu mno, lakini bado wanahangaika, wanashughulika, wanastahimili tabu na shida mbalimbali za njia wanazopita mpaka kwenda kuipata elimu, ili itufanye na sisi tubebe utukufu ule, tubebe uzito wa suala hili la elimu, na tuone ni muhimu kwa kiasi gani kuwahimiza watoto wetu, kuwahimiza wenzetu na sisi wenyewe ambao mazingira ya kuifata elimu iliko na kurudi nyumbani si magumu hivyo, walichukulie jambo hili kwa uzito wake vile inavyotakiwa. Tabasamu ndugu mtazamaji, tafakari. Na mtazamaji wa kipindi cha Ulimwengu wa Kiislamu, mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa wiki hii. Inshallah tukutane tena wiki ijayo katika siku na wakati kama huu. Kwa maoni au maswali unaweza kuwasiliana mimi kupitia nambari 0754934083.
Kwa ujumbe mfupi wa maneno, yani SMS, au kwa njia ya WhatsApp kupitia katika namba hii. Kama ambavyo vile vile unaweza kuwasiliana mimi kupitia mitandao ya kijamii inayoonekana katika televisheni yako. Mpaka wiki ijayo katika siku na wakati kama huu, Ramadhan Karim, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.